Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Mambo vipi mtazamaji wa YouTube channel yetu? Shukrani sana kwa kuendelea kuwa na sisi. Karibu tena kwa mara nyingine. Na imani weekend yako itakuwa inaenda kuisha vizuri kabisa, na kama uko buheri wa afya basi tumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini kama hauko poa muombe Mwenyezi Mungu pia na kumshukuru kiasi kikubwa, ataweza kukuondolea mitihani ya hapa na pale. Karibu tena ujisikie uko nyumbani. Nimekusogezea story ambayo inamhusu Auntie Grayson Ezekiel, mwanadada mrembo kabisa kutoka katika tasnia ya filamu hapa nchini Tanzania, Mama Cookie Mrs. Iyobo mwenyewe. Kama ambavyo nafahamu, Auntie na Mose Iyobo wamerudiana bwana. Kwa sasa hivi lile jina la Mrs. Iyobo linaendelea kutumika kwa sababu baada ya kuachana kwao tulikuwa tunamuita tu Mama Cookie ex wa Iyobo, lakini wameamua kurudiana na maisha mengine yanaendelea. Sasa story ambayo inamhusu Mama Cookie ni kuhusiana na pabu yake. Kiukweli ni kama pigo ambalo limempata Aunt Ezekiel baada tu kurejeana na bebi wake Mr. Iyobo, pabu yake imeweza kufungwa. Mimi sijui ni kwa nini maneno haya yanakuwa mengi kiasi hichi, lakini sababu ni tofauti na hizi ambazo zinasemekana katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Sababu ni kwamba alikuwa akiwapigia kelele majirani wa eneo hilo kwa sababu pabu yake ipo katika mazingira ya nyumba za watu. Kwa hiyo baadhi ya wananchi wa maeneo hayo waliweza kwenda kushtaki katika serikali za mitaa na ikawa imebidi kufungwa pabu ile kwa sababu ilikuwa ikipiga kelele sana, unaambiwa masaa 24, iwe ni mchana iwe ni usiku, wenyewe wanafungulia mziki wa hali ya juu pasi na kuangalia kwamba kuna baadhi ya wakazi wa maeneo hayo wengine wanasumbuliwa na maradhi ya moyo, wengine wana pressure au vitu kama hivyo, lakini wao walikuwa wakipiga kelele licha ya serikali kuweza kupiga marufuku baadhi ya baa kufunguliwa mida ya kazi asubuhi mpaka jioni, lakini wao walikuwa wakiuza vinywaji vya kawaida, ila walikuwa wakifungulia mziki mkali kabisa jioni. Tunafahamu kwamba sheria sasa hivi ilipitisha ni kwamba hivi vinywaji vya kilevi vinatakiwa vianze kuuzwa majira ya jioni kwa siku za kawaida, zile siku za kazi kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa, tofauti na weekend. Kwa hiyo wao walikuwa sawa wanauza kwa muda ambao serikali imesema, lakini mziki ukawa ni mkubwa sana, ikapelekea mpaka kuweza kufungiwa na serikali ya eneo hilo, kuweza kupigwa marufuku pabu hiyo kuweza kufanya biashara, na inasemekana labda kama atatafuta sehemu nyingine ndio ataweza kuendelea na biashara. Kwa hiyo baada ya watu kuona wamerudiana na mzazi mwenzake alafu ndo pabu inafungwa, ndio maana wakasema eti Moze ana mkosi. Sasa nikufahamishe kwamba Auntie ana takriban ni miezi mitatu sasa toka alipoifungua pabu yake ambayo inakwenda kwa jina ya The Lux ambayo maeneo ya Mikocheni jijini Dar es Salaam. Sasa ni pigo hili kubwa ambalo limempata kwa sababu kama ambavyo unafahamu alikuwa amejitoa kuweza kutengeneza pesa kibiashara, anatafuta 200 300, jambo kama hili linatokea linakuwa linaumiza kwa mfanyabiashara yoyote yule. Ingawa sasa inabidi hata kama ukiwa katika biashara usivuke misingi ya sheria na kibinadamu, kwa sababu watu ambao wameweza kumshtaki wao walikuwa wanakerwa na zile kelele ambazo zilikuwa zikipigwa kwa muziki. Saa nyingine unaambiwa hata usiku kelele zinakuwa nyingi sana. Nakumbuka ali launch ilikuwa ni tarehe 9 mwezi Agosti mwaka huu 2019. Kwa hiyo takriban ni kama miezi mitatu sasa toka alipoifungua, na ilikuwa ikifanya vizuri sana. Kama unakumbuka hata birthday party yake juzi aliifanyia hapo hapo katika hiyo pabu yake, na uliona watu mbalimbali waliweza kuhudhuria, akiwepo Diamond Platnumz, akiwepo mzazi mwenzake Mose Iyobo, kina Wema Sepetu, kina Official Lin, kina Nai, kina Lulu, mastaa mbalimbali waliweza kujitokeza, na hata wasiokuwa mastaa waliweza kujitokeza kwenda kusherehekea naye pamoja, kina Faiza Ali, kina Zamaradi Mketema, wote waliweza kutokea katika ile event ya birthday party yake ambayo alifanyia hapo hapo katika pabu yake. Na ilikuwa ni Jumapili ya wiki ile tarehe 27 ya mwezi wa 10 ndio alifanya nani birthday party yake. Kwa hiyo Alhamisi ikawa imeweza kufungwa ikiwa ni tarehe 31 ya mwezi wa 10. Umeona, takriban kama siku 4 zilipita baada ya yeye kuweza kufanya ile birthday party yake, hatimaye pabu ikaja ikafungwa. Sasa sijui na ile siku ya birthday walipiga kelele kama zote, ikapelekea majirani wakaweza kulalamika kweli kweli, ikapelekea sasa pabu hiyo kuweza kufungwa. Na kama ambavyo nafahamu, baadhi ya baa waga zina kelele, kama umekuwa ni mfuatiliaji mzuri, ndio maana wengine wanaambia kwamba nyinyi inabidi mfungue club ya klabu ruksa, na klabu si unakuta yani saa nyingine kelele zile hazitoki nje kulingana na namna ambavyo majengo yanakuwa yamejengwa, lakini hizi mambo za pabu pabu du inakuwa mtihani kweli kweli. Taarifa hii nimeipata kutoka katika blog moja ambayo yenyewe iliandika kwamba serikali ya mliza Aunt Ezekiel yamtaka kufunga pabu yake. Kaandika kwamba maskini, ikiwa ni miezi miwili tu imepita tangu alipofungua pabu yake kubwa ya kisasa maeneo ya Mikocheni jijini Dar es Salaam iliyojulikana kwa jina la The Lux, serikali imemliza star wa filamu za kibongo Aunt Ezekiel baada ya kutakiwa kuifunga. Akielezea chanzo cha kufungwa kwa pabu hiyo, mmoja wa wakazi wa Eneo hilo ambaye aliomba hifadhi ya jina lake alisema kwamba alikuwa akifungulia mziki mkubwa sana kwenye pabu yake na kuwa kero kwa wakazi wanaozunguka eneo hilo, hivyo wakaamua kumchukulia hatua za kumshtaki msanii huyo. Kutokana na kushtakiwa huko, Alhamisi iliyopita pabu hiyo ya kisasa ilifungwa rasmi, hivyo kuanzia wakati huo Anti akawa hana ujanja tena, labda akafanyie biashara sehemu nyingine. Na nukuu kile ambacho kiliandikwa na blog hiyo kutoka kwa yule mtu ambaye aliomba hifadhi ya jina lake ambaye ni mkazi wa eneo hilo, akasema kwamba kiukweli ilikuwa ni kero kubwa sana hapa mtaani kwetu, kwani hii pabu ya Anti walikuwa wakiifungulia muziki kwa sauti ya juu sana, iwe mchana au usiku, na walikuwa hawajali kwamba wako katika makazi ya watu, huenda kuna wagonjwa wa moyo ama la. Tunashukuru kwa sababu imefungwa, alisema mtoa habari huyo. Baada ya kupata habari hiyo, gazeti hili liliweza kumtafuta Anti ambaye alikiri kuwa ni kweli pabu yake imefungwa baada ya kushtakiwa na majirani wa eneo hilo. Aliongeza kuwa jambo hilo limemuumiza sana, kwani hata hajarudisha hata robo ya fedha alizotumia kufungulia. Na nukuu kile ambacho alikuwa akikieleza Anti, alisema kwamba inaniuma sana, kwani nilikuwa sijapata faida hata kidogo, yaani fedha niliyofungulia nilikuwa sijapata hata robo, maana nilitumia fedha nyingi sana kuigharamia hiyo pub. Lakini ndivyo hivyo, sina la kufanya, nimetii amri ya serikali, nimefunga, alisema Aunt Ezekiel. Na kama ambavyo unafahamu kwamba amri ya serikali siku zote waga hainaga mjadala kusema kwamba oh, mnihurumie, na mara nyingi unakuta mpaka inafikia hatua ya kutaka mtu kufungwa anakuwa labda ameshapewa onyo mara kadhaa. Let's say labda mara ya kwanza walimpa onyo wakamwambia kwamba inabidi uende na taratibu ambazo zinataka, kwa sababu upo katika makazi ya watu, huwa unapunguza sauti, si ndio? Hasa unakuta muda mwingine majira ya usiku watu wamepumzika, mziki unakuwa juu kweli kweli mpaka mtu anashindwa kupata usingizi kutokana na ule mziki ambao unakuwa unapiga kelele kiasi hicho. Lakini pia unakuta mtu ananyamazishwa kwa mara ya kwanza, anapewa onyo, anakuwa si muelewa, anakaa mara ya pili anapewa onyo, anakuwa si muelewa. Kwa hiyo mara nyingine inayofuatia inabidi sheria ichukue mkondo wake kwamba tumekuonya mara ya kwanza hukutaka kuwa muelewa, tumekuonya mara ya pili pia hukutaka kuwa muelewa. Kwa hiyo tunachoona, tunaomba tu ufunge uweze kwenda kuendelea na biashara sehemu nyingine, kitendo ambacho kwa upande wa Anti ni kama kilimuumiza kiasi fulani, na anasema imemuumiza kiasi kikubwa kwa sababu hata robo ya gharama ambayo alitumia kufungua pabu hiyo ilikuwa bado haijarudi. Na kama umewahi kuitazama pabu yake, ni pabu fulani ilikuwa ya kisasa kweli kweli, nzuri, pale muziki ulikuwa unapatikana, lakini akawa amejifungulia ndani na klabu kidogo, alikuwa anasema mwenyewe kwa mtu ambaye una party yako, una ile private party yako unaweza kuifanyia pale. Na kama hata ulitazama hata private party yake alifanyia pale, kwa sababu unaye party yake alikuwa anasema ni private. Are you invited? Si party ambayo tu unakuja mtu mpaka wewe umeinvitiwa, umealikwa. Kwa hiyo ilikuwa ni pabu fulani hivi nzuri ya kupendeza, na kama ambavyo unaona alikuwa pia ameshajitanua kidogo, watu wanapata pale chakula kizuri. Na nakumbuka alikuwa anamtumia Esha Buheti kuweza kumpikia chakula. Kama ambavyo unafahamu Esha Buheti ni mpishi mzuri sana. Yeye pia ana kisehemu chake cha kuuza chakula kinaitwa Buheti House of Food, kipo Dar es Salaam. Lakini akaona anti akawa anapenda kile chakula cha Esha. Nakumbuka niliwahi kutazama interview ya Esha, akaulizwa kuhusiana mbona unapeleka chakula pale kwa anti, ina maana umefunga kwako unaenda kuuzia kwa anti? Akasema no, anti alikuja kula kwangu chakula akakipenda, akawa akiwa katika pabu yake ananiomba nimpelekee. Kwa mwisho wa siku akaniambia, Esha, kwa nini tusifanye biashara? Wewe unapika chakula chako unakuja unauzia hapa. Na anasema kwa uzuri wa anti hakumtoza hata shilingi 10, kusema kwamba Esha atakuwa analipia. Kwa hiyo hata Esha pia kiasi fulani atakuwa amepata kama hasara fulani hivi, kwa sababu alikuwa ameshatengeneza wateja wapya kutoka sehemu yake ambapo alikuwa akiuzia biashara, kwa sababu alikuwa sehemu yake hajaiua ile Buheti House of Food ilikuwa inaendelea, lakini na pale kwa anti alikuwa anapeleka chakula majira ya jioni, mchana, anagawa watu wafanyakazi wake wanaenda kuuzia kule. Kwa hiyo kufungwa kwa pabu ya anti hakujamuathiri anti peke yake, hata Esha Buheti kumemwathiri kwa sababu pia alikuwa anaenda kuuza pale chakula. Kwa haraka haraka bado anti hajasema ni wapi ambapo ataihamishia pabu yake, lakini ni mtu ambaye ameona bora akae kwanza kwa muda, alafu mwisho wa siku atakuja kusema kwamba pabu yake inahamia wapi. Lakini hicho ndicho ambacho kimetokea katika sakata la anti na pabu yake. Lakini pia kama unakumbuka tarehe 27 ya mwezi wa 10 ndo alikuwa akitimiza miaka 39 na alifanya birthday party katika hiyo hiyo pabu. Lakini kuna mambo ambayo yameibuka, watu jana wameanza kuyazungumza sana Instagram, ingawa ilionekana yalitokea siku za nyuma hapo, siku ile ya event yake ya hiyo birthday party yake. Aliweza kupitiliza muda wa kufanya ile party, kwa hiyo mwisho siku alilazwa ndani. Kama umefuatilia vizuri, aliweza kukamatwa na jeshi la polisi. Sababu kubwa ambayo ilifanya akakamatwa ni kuweza kufanya ile event bila kibali, alafu akaipitilizisha muda, ikafanyika mpaka muda ambao Hakuruhusiwa kwa sababu unapokesha lazima uwe na kibali kutoka serikalini. Kwa hiyo yeye hakuwa na kibali, kwa mwisho siku walimkamata. Na baadhi ya mapaparazi wanasema hata kina Diamond Platnumz zetu kwamba walikuwa wanajua kwamba watu wanakuja kumbeba anti, lakini hawakuweza kumtonya. Kwa mwisho siku ile wanaondoka tu kina Diamond, afu mwisho siku anti akawa amekamatwa, lakini yaliisha, akawa ameweza kurejea katika maisha yake mengine ya kawaida. Ndio hivyo, pabu imefungiwa na kwa sasa hawezi kufanya biashara hapo. Watu wanasema Moze ana mkosi. Mi hili la Moze ana mkosi linanichekesha kweli kweli. Hebu nawe tuambie kwa upande wako, unalipi la kumshauri anti na unalizungumziaje hili ambalo linasema kwamba Moze ana mkosi kwa sababu kurudi kwake kunafanya pabu inafungwa, na bado ana duka lile la viatu kama unakumbuka, ambalo alipewa kama zawadi na Wema Sepetu. Na kama ambavyo nakumbuka kipindi wepo na Moze, anti hakuwa na hiyo pabu wala ile duka la viatu. Walipoachana ndo akaja akafungua pabu na hatimaye akatunzwa ile duka la viatu. Kwa hiyo wamerudiana na pabu imefungwa. Unaweza pia ukadropisha comment yako ukasema lolote lile katika hili la anti, ukatuambia kwa upande wako una mtazamo gani na una lipi la kumshauri. Lakini je, vipi kuhusiana na maneno ya mtandaoni kwamba Moze ana mkosi ndo amerudi na pabu imefungwa? Dropisha comment yako alafu sisi tutapita nayo. Mimi naitwa Fatma. Asante kwa wewe ambaye umeendelea kutufuatilia. Kwa ambaye bado hujasubscribe, hebu bonyeza neno subscribe hapo, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea ili ukawe wa kwanza kupata taarifa zetu mbalimbali ambazo tunakuwa tumekuwekea. Karibu tena ujisikie uko nyumbani. Mimi nakutakia weekend njema. Bye bye.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.